Odinga ana nafasi gani kwa sasa?
Na nilikuwa nikisema kwamba pale ambapo koti iliamua kwamba tuende uchaguzi mara ya pili, I think hiyo ilikuwa nafasi nzuri sana ya rais ya Mheshimiwa Raila Odinga kwenda kushiriki katika uchaguzi ambao ulikuwa uchaguzi mpya, ambao ulikuwa ufuatilie mpangilio wa katiba na sheria, lakini uliona kwamba alijiondoa. Sasa kwenda mbele tunaona kwamba risasi zake sasa zimekwisha. Kwa kweli Raila Odinga risasi zake zimekwisha. Jambo ambalo anafaa labda kulifanya ni kuondoka katika siasa aende katika retirement ama aanze kujitengeza sasa ili aweze kuwania kiti tena mwaka wa 2022.
Na Bwana Mamboleo, ningependa hebu tuangazie hili swala kuhusiana na umoja wa Kenya. Maanake katika siku mbili tatu zilizopita tumeona kwamba mgawanyiko umekuwepo kati ya Wakenya na hasa baada ya Raila Odinga kuwasili kutoka Marekani. Je, labda sasa Kenya ina nafasi gani kuweza kuhakikisha kwamba ule umoja unaletwa tena katika taifa la Kenya?
Jambo ambalo tunafaa kulielewa ni kwamba siasa zinaleta hisia kama hizi. Hakuna nchi ambayo inaenda kwa uchaguzi na baada ya uchaguzi hauoni mgawanyiko wa hisia za kisiasa kama hizi. Kwa hivyo tumeona haya yakifanyika kwa nchi nyingi, hata Marekani na nchi za Europa na kadhalika na kadhalika. Jambo la muhimu ambalo tunafaa kusisitiza kwa wananchi ni kwamba mwananchi yeyote ambaye anafuatilia mpangilio wote wa kisiasa ama anaegemea mrengo fulani wa kisiasa nchini anafaa kukumbuka kwamba ni haki yake kufanya hivyo, lakini jambo la muhimu akumbuke kwamba Kenya inahitajika kuendelea kufuatilia msingi wa kikatiba na kisheria. Kwa hivyo mwananchi yeyote asiweze kukubali kutumika ili kwa mfano kuzua vurugu ama jambo kama hilo. Kama kuna matatizo ya kisiasa, unaona kama kwa sahihi kuna kesi mbalimbali zimewekwa katika mahakama tofauti tofauti nchini, wale ambao wanapinga uchaguzi wa magavana, uchaguzi wa maseneta na kadhalika. Hilo ndilo jambo ambalo tunafaa kusisitiza kama Wakenya, kwamba tusiondoke katika mpangilio wa sheria na katiba. Yote yale ambayo tunataka kufanya, kama kwa sahihi tunajua wazi kama kwamba kuna mgawanyiko wa kisiasa, na nimesema hapo awali ya kwamba Rais Uhuru Kenyatta anapochukua hatamu ya uongozi katika muhula wa pili ana changamoto kubwa ili aweze kuleta hii nchi iwe pamoja. Kwa hivyo viongozi wa mirengo yote miwili tukiongozwa na Rais Uhuru Kenyatta sasa wanawajibika waweze kuleta nchi ya Kenya pamoja ili wananchi waweze kuendelea kuwa na amani na utulivu.
Na labda kuhusiana na hili swala la amani, wengi wamesema kwamba iwapo Uhuru Kenyatta na Raila Odinga wataketi na waweze labda kuzungumza, wengine wakisema kwamba huenda wanafaa kuketi na kuunda serikali kwa pamoja. Je, mazungumzo ndio njia moja tu ama njia moja kati ya njia nyingi ambayo itaweza kuleta amani katika nchi ya Kenya?
Mazungumzo ni njia moja kati ya nyingi ambazo zinaweza leta utulivu na amani katika nchi ya Kenya. Lakini jambo la muhimu ambalo tunafaa tulielewe ni kwamba haya mazungumzo yatakuwa juu ya nini? Ikiwa kwamba ni Raila Odinga na Uhuru Kenyatta wanakaa chini ili wakunywe chai, waweze kusema unajua wewe ndugu yangu umechukua serikali sasa na mimi niangalie upande huu. Hayo hayatakuwa mazungumzo ambayo yanasaidia nchi ya Kenya. Mazungumzo yale ambayo yatasaidia nchi ya Kenya ni yale mazungumzo ambayo yataangalia yale matatizo ambayo yanamkumba mwananchi wa kawaida, tuseme katika sekta ya elimu, katika sekta ya afya, katika sekta ya ukulima ama ufugaji na kadhalika. Ili hizi pande mbili ziwe zinasema ama zinazemezana kwa minajili ya kuweza kufanya zile services ambazo serikali inatoa kwa wananchi ziendelee kuwa bora zaidi. Hayo ndio mazungumzo ambayo tunafaa kuyaandaa, na haya mazungumzo yanafaa kuandaliwa kwa njia ambayo inafuata sheria na kikatiba. Kwa saa hii wacha tuwaeleze wananchi kwamba nchi ya Kenya iko na nafasi nyingi za mazungumzo. Kuna mazungumzo katika bunge, kuna mazungumzo katika vyombo mbalimbali ama tume mbalimbali za serikali. Wananchi wote ambao wanataka kuwa na mazungumzo wanafaa kufuatilia huo mpangilio. Lakini sasa unaona kwamba upande wa NASA unaelekea ukituambia ya kwamba sasa wataanza kutengeneza zile people assemblies.
Sasa hatujui wakiendelea namna hivyo, hizo county assemblies ambazo zimetengezwa nchini kote katika majimbo yote 47 yatakuwa akifanya kazi gani?
Naam.
Kwa hivyo tukiendelea kulijadili hili suala la mazungumzo kati ya pande hizi zote mbili, mimi nitawasihi wananchi wote wajue kwamba kikatiba serikali inaundwa kwa njia fulani, na kwa sasa hakuna vile Rais Uhuru Kenyatta anaweza sema atatengeza serikali nje ya ile katiba iliyowekwa. Kama mazungumzo yatakuwa mazungumzo baina ya Raila Odinga na Uhuru Kenyatta, hao wana nafasi yao, wanaweza keti katika State House waongee ama popote, lakini kama ni mazungumzo juu ya Wanjiku ama mwananchi wa kawaida, hayo yatakuwa mazungumzo ambayo lazima yafuate ile sheria na katiba iliyowekwa.
Naam. Bwana.